Wanadunda tena Manyara. Bruno Mbaga. It's a foul.
Yeah.
Bad, bad, bad foul kabisa.
Hawa Manyara wameamua kucheza basket kwa sasa, maana naona nao wameamua kuwapaka fouls hawa. And the shot now.
No.
It's a foul. No.
Kota ya kwanza inamalizika hapa.
Sasa je, ata katika robo hizo zingine atacheza vizuri? Kwa sababu kama anaweza kufunga point 11 katika robo ya kwanza, kwa hiyo katika kila robo akiweza kufunga 10 11 atakuwa na pointi 44.
Kiufundi ne. Na anaweza kuwa amefunga pointi nyingi akifanya hivyo.
Yeah.
Kiufundi tu nini kifanyike kwa upande wa Manyara kurudi kwenye game na kuweka vitu sawa?
Kifupi anachotaka kufanya Manyara ni kwamba wanatakiwa wacheze defense zaidi, wapunguze makosa madogo madogo na waweze kushare ball na spacing.
Nini kinakosekana kwa upande wa Manyara mpaka sasa?
Hakuna kinachokosekana, wote wako vizuri na kifupi wako vizuri, lakini ni umakini tu ambao wanatakiwa kuuongeza. Wanao, lakini wanatakiwa kuuongeza. Na pia sasa hivi ukiona confidence imeshakuwa juu, ni kitu kizuri hiyo.
Hiyo unaweza ukajikuta unataja taja majina ya watu vibaya.
Good pass.
Hii good pass, good cutting pia. No. Shosho anaachia pasi tu kwa mkongo mwenzie.
Power dribble. Hawana makini kwenye kufunga pale.
Shomari, good pass, no. Watu wanaiba.
Ezra ya mchezo.
Lakini sio katika nyepesi kama ile.
Oh,
Anadunda. Tungekuwa kwenye zile mechi zetu watu wangeanza kusema yule kapewa kitu.
basket. Hapana, mi bado nakwambia tu basketball ni mchezo wa makosa. Ni kwamba
Huyo ndio kocha msaidizi John Batista wa Mwanza.
kosa na uwezo ukatoa kila ukafanya substitution kwa kila mtu anayekosa pale kufunga. Kwa hiyo ndio hivyo basket.
Anaenda juu, it's a basket Moses Phineas. Ali mimi naenda kukosa layup nyepesi kama ile.
Alijuaje hiyo situation itatokea? Good, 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 good.
Alitafuta, alisema ataitafuta.
It's a walking.
Mimi kuna mtu kaniambia hapa, kanipenyezea kabisa kwamba ataitafuta hizo layup akose. Anaingia Ahmed Mbega, anaenda juu. No. Good. Kazi nzuri ile inafanywa na Peter Jengu. Angalia Ahmed Mbega alivyoenda.
Ahmed.
Check 6. Angalia huyo kaenda juu, fupi tu limeshakuwa bucha. Coach Peter Jengu anakosa layup.
Good fight.
Again Peter kaiba easy layup. Ile ilikuwa ni good hustling kutoka kwa Peter Jengu.
Yeah.
Mwanza Peter Jengu anaangalia. Fred Luyenze baseline. H basket. John Pass
Kabla mwenzako hajaja unakaa kwenye legal guard position.
Sixto anakosa.
Sixto, oh, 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 oh. Good hesitation from Sixto.
Mwanza ako vizuri, Basalile Mponjoli naye anaenda juu, it's a basket. No, anakosa.
Yeah, good rebound. Umeona Amon Semberia amefanya walking.
Ile ilikuwa move nzuri sana kwa Sixto. Lazima ufurahie vitu kama hivyo.
Oh.
Ule ndo tunaita udambwi udambwi wa basketball.
Yeah.
3 point inakataa.
Good box out, Peter.
John Pastori anaingia sasa. Huyu wa Octopus ya Mwanza.
Oh, oh.
Sixto again. Sixto anarudi anaangalia tena anaingia. Good pass. Sixto. Twenda juu. 3 point. Bang!
Money.
Watu tuwafanye tu makosa kila saa. Anaingia pale John Pastori. No, naye bad pass.
Yeah.
Na hiyo nayo ni mchezo wa makosa.
Mimi nataka nikueleze tu
Huyo ni Shomari. Shomari Almas Amon Sambea. Angalia vitu hivyo. Good pass. Good pass. Fred Ruyenze. Peter Jengu anaenda juu basket. Good play.
Mwanza hata akifanya chochote hapa hawezi kupita.
Tutasubiri ile nafasi ya best loser kama ipo.
Ya hawana best loser, hakuna best loser. Mechi magrupu ni manne, timu zinaenda nane.
Shomari, Shomari 1 2. Manyara na Mwanza, kwa hiyo wanakamilisha tu ratiba. Wanadunda 1 2.
Nope.
No.
Good 3 point mano.
Again, good play. 3 point. No. Anaenda juu again. Basket. It's a 3 point from Ezra.
Ezra.
Ezra amekuwa moto sana kwenye 3 point line. Hii ni 3 point yake ya tatu mpaka sasa.
Yeah, now
Jackson Shayo. Moses Phineas anaenda juu, is a layup basket.
Timu ya Simiyu mnahitajika.
Wanaanza tena Manyara bado wanajipanga vizuri wenyewe kwa wenyewe, wanagongana.
Miasi Nyamoko
Nyasi Nyamoko mchezaji wa Oilers ya jijini Dar es Salaam
team captain
ameingia sasa tu, anaangalia, anaenda juu, ano again good pass, na bado Kayumba Malegesi anaenda juu, anapana, it's a foul.
ndio inakuwa backcourt.
Ahmed Mbega alipoteza mpira, wanaenda juu, 3 point, no basket, rebound. Bashir Ashrafu anaangalia kushoto, Ahmed Mbega anaenda juu, 3 point, bang! 3 point play hapa from Ahmed Mbega, anadunda, anatisha, good pass, bado imo. Jackson Shayo, twende juu, no, unafanya nini baada ya kwenda juu pale huko peke yako? Anakosa, anajaribu 3 point, bang, no basket.
No.
Shomari, good pass, good finish.
Good finish.
Fred Luyenze mchezaji wa profile ya Mwanza. Hao watu watatu wanatakiwa wawepo ndani, ila kota ya kwanza na ya pili wote walikuwa nje. Hiyo nayo inawasumbua. Huwezi kuwa na wachezaji hao watatu wenye kiwango kikubwa namna hiyo. Unamweka pale Jackson, unamweka 6 6, wote wawili wanatakiwa wawepo. Tungeshuhudia moja ya mechi nzuri sana na defense ambayo ni ndogo. Angalia, angalia vitu hivyo. Ahmed Mbega 3 point bang basket. Kota ya nne ya mwisho hii inaanza kumalizia mchezo huu kati ya Mwanza na Manyara. Anaondoka, anajaribu Ahmed Mbega, no. Amon Sepaya, no, anajipinda pale Ahmed Mbega, no, bado Amon, bado vijana wa Manyara wanacheza defense nzuri sana. Shayo wanaenda juu 6, no.
Zimempelekea akaamua kwamba nini au mchezaji gani amtumie kwa wakati gani.
Hakuna sababu za msingi ambazo hazikupi matokeo.
Kuna wakati unaangalia
Angalia hiyo pass.
amepewa back pass.
Bad pass.
Wow.
It's a good pass. Shosho.
Basket.
No, it's a basket.
Shomari ameweza kuifanyia kazi vile inavyotakiwa. Make assist tukipewa, oh, 3 point.
Bang! 3 point. Jackson Chacha amekuwa hatari. Jackson Shayo huyu. Dunda anaenda juu. Jackson Shayo. Jackson Shayo ni mchezaji mzuri kwenye 3 point sana.
Wow.
Anashuti. Measi. Umri, spidi na kataa, mwili kile unataka.
Oi! Foul.
Ukiangalia hao ni watu wawili wenye tofauti kubwa sana.
Lakini angalia hiyo 8.
Emmanuel Chacha, Shosho 3 point. No. Rebound Mwanza. No. Again Emmanuel Chacha. Good hustle Emmanuel. Offensive foul.
Ametumia elbow ugadi mpira wake, amechukua rebound vizuri, lakini angalia alivyozungusha ile elbow,
Ile mbaya sana ile.
ni mbaya sana.
Measi Nyamoko anaachia moja. Anaenda juu Jackson Shayo. Bang! 3 point from Jackson Shayo. 3 point yake ya tano sasa. Again wanaiba fast break. Nini unafanya Measi? Anajaribu 3 point. Bang!
Wow.
3 point from Measi Nyamoko.
Ni mchezaji mzuri, lakini kitu naweza kumsaidia, lakini ile fiziki ya mechi hana.
Bang! 3 point again.
3 point nyingine.
Mwanza wamesimamishwa kupata score. Ndio wanapata kikapu ndani ya dakika 2 nzima.
Peter Jengu.
Walikuwa hawajapata kikapu. Na wanatengeneza 3 point nyingine inarushwa.
Ezra. No, anakosa Ezra.
Haimpi nafasi.
Jackson Shayo. Nilikwambia Jackson Shayo, angalia Measi, good pass. Moses, no, it's a block.
Oh!
It's a block. Nilikwambia uwezo mkubwa ambao Emmanuel Chacha anao. Ule again kaenda. Angalia Ima.
3 point.
Mchezaji wa Mwanza yupo chini.
Oh.
Good defense Mwanza. Emmanuel Chacha. Shosho. Fundi huyo. Ah.
Pale mipango inaposhindana na mikakati
Shomari akili inataka lakini mwili hautaki. Wanadunda Mwanza. Ahmed Mbega anaingia mwenyewe 1 2 juu. Ah, it's a foul.
kwamba lazima tukacheze game.
Angalia kitu kile.
Wow.
Ah! Measi alipiga mtu kitu.
Kunde zilizobakia. Naona Measi ametoa assist nzuri, basket.
Angalia huyo Moses Phineas.
Piga block ile.
No, bad pass. Bado mpira ni wa Mwanza. It's a basket, John Pastori. Aenda juu. Akataa 3 point ile. Good pass, Shosho. 3 point. Bang! Mchezo unamalizika hapa kati ya Mwanza wanaume. Mwanza anaibuka na ushindi kwa pointi 81. Pointi nyingi hizi kwa Mwanza ingawa haziwasaidii. Angalia huyo. Good layup. Good layup John Pastori katika mchezo huu. Angalia huyo. Good basket hapa. Oh. Measi Nyamoko. Ah, it's a basket. Measi Nyamoko. Oh, Jackson Shayo.